Familia 3,000 katika eneo la Marioshoni, Elburgon, Kaunti ya Nakuru zimesalia bila makao kutokana na mpango wa serikali wa kuondoa kwenye ardhi hiyo iliyotajwa kuwa sehemu ya msitu wa Mau. Wengi wao walitafuta mbinu za kuokoa bidhaa zao huku wakielekeza kidole cha lawama kwa maafisa wa shirika la msitu nchini kwa kuchoma nyumba kadhaa, kama Maryanne Nyambura anavyoripoti.
Ni siku ya tatu tangu shirika la kulinda misitu nchini KFS kufika katika eneo hili la Marioshoni na kutoa agizo la kuhama kwa wakazi wa maeneo ya Kapsinendet, Kaprop na Block 10. Susan Chepkemoi ni mmoja wa walioathirika na agizo hilo. Chepkemoi ananieleza kuwa alinunua ekari moja zaidi ya miaka 10 iliyopita na kujenga hapa kwani ni ardhi yenye rutuba. Sasa amesalia tu na maswali chungu nzima kuhusu mpango huu wa kuwafurusha ambao alifahamu usiku wa kuamkia leo.
Kufika hapa ninaambiwa watu waliambiwa waondoe manyumba. Sasa hata mimi sasa kuondoa hiyo manyumba kweli nimebomoa na sijui ninaenda wapi sasa, mwelekeo ni wapi, ninaelekea upande gani? Sasa hii ni shamba nilikuwa nimenunua eka moja hapa nikajenga maduka hapa mbele.
Wakazi zaidi ya 3,000 wataathirika na mpango huu, ambapo kamishna wa kaunti ya Nakuru Erastus Mbui amesema kuwa wanapania kuokoa ekari 5,000 iliyonyakuliwa.
Tumekuwa na mazungumzo pale msituni mara kama tatu, na kila mtu akakubali kwamba sasa lililoko lililobakia ni kwamba watoke katika msitu wa serikali.
Eneo hili la biashara la Kaprop ni maarufu sana kwa wakazi wa eneo la Marioshoni ambao wamekuwa wakipokea huduma zote kutoka hapa, lakini kama unavyoona eneo hili sasa limesalia mahame, huku wakazi wakisalia tu kutizama yanayojiri. Rodax Kisongo ni mmoja wa wafanyabiashara ambao wanakadiria hasara. Rodax alikuwa anamiliki hoteli na duka moja katika eneo hili, lakini sasa eneo hili lilibadilika na kuwa makao yake. Hapa anajaribu kuokoa baadhi ya bidhaa.
Isipokuwa ni mabati mbili najizuia, baridi ndio hiyo, hakuna mahali ya kuenda. Kuna watu wenye wako nyumbani, hakuna kwao, na sisi Okiek hatuna kwetu. So hata saa hii jacket nimekaa nayo almost 3 days na sitoi, sina chochote ya kupandilisha.
Wakazi hawa sasa wanasema kuwa kupata makao mbadala, haswa wakati huu ambapo ugonjwa wa korona unazidi kusambaa, ni kizungumkuti. Maryanne Nyambura, runinga ya Citizen, kaunti ya Nakuru.